Angalia mtaa Sinza yote hii. Hakuna jezi za Yanga, hakuna mwana jezi ya Yanga hata mmoja. Angalia. Umeona? Na jezi zimetoka. Maana yake jezi zimedorora, hazinunuliki. Ndio maana mitaa yote hii huwezi kuona mwana jezi. Lakini kuanzia kesho kutwa njoo hapa Sinza utaona watu na jezi. Nami pia nitakuwa nayo.
Tokea kwenye nchi.
Unaona? Unaona jezi ya Simba hii. Umeona? Japo ni ya zamani lakini jezi ya msimu uliopita, jezi ya Simba.
Ni ya zamani hiyo.
Jezi ya Yanga hawavagi jezi.
Kidogo.
Katika katiba nilikuwa natoa dabi ya Kariakoo kuna ligi kuu NBC itakuwa ni Disemba 13. Ina maana ni wiki moja kabla ya kwenda kula Krismasi. Itakuwa dabi hiyo. Unaelewa vizuri?
Hapo hiyo
Kwa hiyo maana kuna watu wanakwenda Krismasi kula Krismasi wakiwa na majonzi.
wamerudi. Tuanzie hapa kuelekea mchezo wa Simba Day. Tumeona timu imesafiri kuelekea Mafinga, lakini hatujakuona ukielekea Mafinga.
Ni kwa sababu ya shughuli zangu za kikazi. Nimebanwa kazini ndio maana nimeshindwa kufika Mafinga jana. Lakini ingekuwa sio shughuli za kikazi ambazo zimenitinga na majukumu nilionayo kwa sasa, ningekuwepo Mafinga. Na leo kuna uzinduzi mkubwa wa kihistoria wa wiki ya Simba Day utakaofanyika pale Mafinga, mjini Mafinga Iringa, nami ningekuwa miongoni mwa watu ambao nimo, lakini nimetoa baraka zangu zote. Tuko pamoja, nashirikiana na watu wote ambao wamekwenda, na mimi nimewaombea dua, umefika salama, na niwatakie kila la heri. Leo kuna uzinduzi mkubwa wa wiki ya Simba ambao semaji la CAF na timu yake ya media officers wa klabu ya Simba watakuwa pale Mafinga mkoani Iringa, na wanasimba wote wa nyanda za juu kusini, manake wa Mafinga, wanasimba wa Makambako, Mafinga, Iringa yenyewe mjini, nazungumzia Njombe, nazungumzia Songwe, Mbeya, Tandahimba na Mtumbo, Chitoholi, Songea, wote watakuwa pale kwenye viwanja vya Mafinga mjini kwa ajili ya kuhanikiza tukio la kiuzinduzi la historia kubwa Simba Day Week na kwenda kufunguliwa pale, na baada ya hapo sasa itakuwa ni mbilinge mbilinge za kila siku na ratiba rukuki mpaka tarehe 10 ambako tutatamatisha kilele cha siku ya Simba Day ambako itafanyika Benjamin William Mkapa tarehe 10 mwezi wa 9 pale Benjamin Mkapa.
Inaonekana Simba Day ya mwaka huu inaenda kuwa ya kitofauti kidogo.
Miaka yote Simba Day inakuwa kila mwaka inakuwa ya kitofauti na mwaka uliopita. Yaani kwa sababu ni progress, ni development na maendeleo huwa ni one step at ahead. Maana yake huwezi kufanya kile kile ambacho ulifanya mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu lazima ubadilike. Ndio maana miaka mitatu nyuma hapa kila mwaka kulikuwa na aina yake ya tofauti. Mwaka huu watu wameenda kuzindua, mwaka jana ilikuwa tunazindua Mikumi kama nakumbuka.
Nakumbuka.
Kuna hifadhi za Mikumi za taifa, Mikumi kuna Selo, na uzinduzi wa jezi ukafanyika pale kwa kiwango kikubwa sana Morogoro. Mwaka huu tumetoka Morogoro tumeelekea Iringa. Maana hili tamasha linahusisha wana Simba wote Tanzania nzima, Afrika na dunia nzima ambao ni wapenzi na wanachama wa klabu hii tukufu barani Afrika, klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo niseme tu Simba Day ya mwaka huu itafana sana na wana Simba wasijiandae kukosa. Kikubwa ni kwamba kesho jezi zikitoka, uzinduzi wa jezi wa kesho pale Superdome Masaki, kampuni ya Jayrutty kupitia mkurugenzi wake Rwegasira, Joseph Rwegasira, wanakuletea jezi ya kiwango ambayo hujawahi kuiona toka dunia imeanza kuumbwa. Yaani tangu Mungu alipoanza kuunda dunia kwa mara ya kwanza hatujawahi kupata jezi kama hii jezi ya Simba ambayo inakwenda kuuzwa kesho. Ni rai yangu kwa wanasimba wote wajitokeze kwa wingi kununua jezi kuanzia kesho itakapoanza kutangazwa na kuuzwa rasmi, ili mitaa itike kwamba watu wavae jezi. Angalia mitaa Sinza yote hii, hakuna jezi za Yanga, hakuna mwana jezi ya Yanga hata mmoja. Angalia, umeona? Na jezi zimetoka, maana yake jezi zimedorora, hazinunuliki. Ndio maana mitaa yote hii huwezi kuona mwana jezi. Lakini kuanzia kesho kutwa njoo hapa Sinza utaona watu na jezi, nami pia nitakuwa nayo. Sio nzuri?
Kwamba mnataka mseme jezi ya Yanga imedoda mtaani haiuziki.
Imedoda, haiuziki mtaani kwa sababu hebu wewe angalia kote huku. Angalia kote huku jezi hakuna. Na uliko nadhani na ulikotoka mpaka ulikofika hapa hujakutana na mwanachama wa Yanga au shabiki wa Yanga aliyevaa jezi yake mpya. Hayupo, na huo ndio kweli. Njoo kesho kutwa utaona dunia na Tanzania ilivyopendeza kwa jezi nyekundu na nyeupe na bluu ya klabu ya Simba ambayo imezalishwa na mzabuni Jayrutty Rwegasira, mkurugenzi Joseph Rwegasira. Wana Simba kuanzia kesho wajiandae, una hela yako jiandae kuweka kibubu ili kesho baada ya uzinduzi kuzinduliwa upate jezi ya kiwango. Na wale ambao wanafanya pre-order wafike makao makuu ya Jayrutty pale Morocco Square floor namba 7, ukaweke oda yako, utaletewa jezi kokote ulipo duniani.
Kokote ulipo.
Duniani unaletewa jezi yako. Unaona nzuri? Yes. Kwa hiyo kimsingi sisi ni wa kipekee sana.
Na mashabiki wa Simba ndio mashabiki ambao wana mapenzi ya dhati na timu yao.
Na inaonekana kama ishu ya jezi uzinduzi mwaka huu mmeipania sana mpaka mnasema kwamba itakuwa ni jezi ambayo haijawahi kutokea kwenye nchi.
Unaona jezi ya Simba hiyo. Umeona? Japo ni ya zamani lakini jezi ya msimu uliopita, jezi ya Simba.
Ni ya zamani
Jezi ya Yanga hawavagi jezi.
Wewe unataka utuambie zile jezi wametuambia 80% ziliisha kabla hawajatoa nani au
Ni uongo. Kama nakuuliza swali, kama zimeisha hapo naziona wapi? Mtaani hakuna. Sasa mbona sisi hatuzioni, tunaokaa Dar es Salaam hatuzioni? Kwa hiyo ni uongo, waliopewa jezi ni wale ma influencers wa Yanga wale ambao huwa wanapewa jezi bure.
Wale wamepewa jezi bure.
Huwa ni bure wanapewa.
Sawa, lakini inaonekana kama uzinduzi mwaka huu wa jezi umeupania sana. Vipi ikitokea jezi ambayo inaenda kuzinduliwa ndio ile ambayo ilionekana mitandaoni?
Ile ni fake.
Ile iliyovuja
Ile unajua maana fake? Inayokwenda kuzinduliwa kesho ni jezi original ambayo ina barcode, ina barcode ya kuscan, ina material ya 3D.
Kwa inaweza ikawa ni kama ile ile lakini tofauti.
Sio raba, 3D. Kuna logo ya Simba hapa, kuna ile logo ya Simba. Haijabandikwa raba, ni 3D brother. Dunia kubwa hiyo. Ukija hapa kuna logo yenyewe.
I said.
Labda Diadora ni 3D.
Diadora kwenye
Ukija hapa kwenye Jerut ni 3D, yani ni original, ni kitambaa chenyewe. Ukikishika unasema kweli ni jezi hii ambayo Dr. Mohamed Hamisi mzee wa za Cuba na wenzae wanatakiwa kuivaa.
alikuwa
Jezi yenye hadhi ambayo unaweza ukaalikwa kokote ukaingia nayo bila kuona mushkeli. Unaelewa?
unaweza ukaingia nayo kokote.
Bila kuona mushkeli, jezi ya Simba.
Sawa. Mmoja ya maneno ambayo anavuma sana mtandaoni ni speech ya Jonathan Sowah ambao amezungumza maneno ambayo yanatafsirika kwamba akizungumza kwamba Yanga ataikosa siku ya ngao ya jamii, lakini ni kwamba yeye haepukiki, watakutana tu. Kuna namna alivyoongea inaonekana kama akazungumza kwamba ameipania sana Yanga, inaonekana kama Yanga anawamudu.
Sio anaamudu. Yule anajua mpira, ni striker wa mpira. Na nikwambie tu, mbali na tarehe ya kesho ya tarehe 16 ambako tutakutana Simba na Yanga, tarehe ya dabi imetoka rasmi jana.
Wengine wanasema ana kisasi.
Ligi kuu, bodi ya ligi kuu Tanzania TBL pamoja na TFF walitoa ratiba ya ligi kuu. Katika ratiba ya ligi kuu walitoa dabi ya Kariakoo kuna ligi kuu NBC itakuwa ni Disemba 13. Ina maana ni wiki moja kabla ya kwenda kula Krismasi itakuwa dabi hiyo. Unaelewa vizuri?
Hapo hiyo
Kwa hiyo maana kuna watu wanakwenda Krismasi kula Krismasi wakiwa na majonzi, unaona?
wamenuna.
Lakini dabi ya pili ya NBC Premier League msimu wa 25-26 itakuwa Aprili 4. Unaelewa? Aprili 4.
4.
Umeelewa?
Ni miezi mitatu baada ya dabi ya
Yes. Kwa hiyo kabla ya siku 90 kuisha, maumivu hajapoa, tunakutana nao.
mnakutana tena.
Jonathan Sowah anawaweka tena.
Kuikosa ngao ya jamii kwa Sowah inaenda kupunguza nini kwenye eneo la ushambuliaji kwa Simba?
Haipunguzi chochote kwa sababu tunao wachezaji wanaweza kutuma matokeo siku hiyo. Unaelewa? Tunaye Steven Desse Mukwala, tunaye Valentine Mashaka kwenye eneo la mbele, tunaye Neo Maema kiungo mfundi wa mpira kutokea Mamelodi Sundowns, lakini tunao Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu Kibisawala na wengine ambao pia wanaweza kutupa matokeo mazuri siku hiyo ya tarehe 16 dabi, ingawa amekosekana Jonathan Sowah.
Ujio wa golikipa inasadikika kwamba golikipa wa JKT anakuja moja kwa moja pale Msimbazi. Kuna baadhi ya maneno, kuna watu wengine wakasema kwamba hiyo move ni mbaya kwake kwa sababu itaenda kumpotezea kwamba atakosa game time, hapo atashindwa kuisaidia timu ya taifa, ikiwa inajulikana kwamba golikipa namba 1 wa Simba ni Kamara. Wewe kwa upande wako hiyo unaitazama vipi?
Yakubu Suleiman, wow. Mmoja wa golikipa bora sana ambao tunao katika taifa hili. National team material huyu. Umeona amecheza vizuri sana akiwa na CHAN, kwa mashindano ya CHAN. Amemaliza mashindano ya CHAN kwa kuruhusu magoli mawili tu.
Na clean sheet tatu kama
Ndio golikipa pekee mwenye clean sheet nyingi kuliko yoyote. Inawezekana hata fainali ya leo ya Morocco na Madagascar ikachezwa, ukajikuta golikipa bora kapewa yeye. Inawezekana golikipa mashindano
kwamba hajacheza fainali lakini golikipa bora.
akapewa yeye kwa sababu ana clean sheet tatu, ameruhusu magoli mawili tu. Mawili tu kwa hiyo tournament yote. Maana yake nimekuambia inawezekana fainali ya leo ikachezwa Morocco na Madagascar. Baada ya tournament kuisha, tuzo ya golikipa bora akachukua Yakubu Sulemani ambaye kwa sasa tumemsajili Simba kwa mkataba wa miaka miwili za Cuba na Kupa. Ni golikipa mzuri ambaye Simba ameona huyu ndio mtu wa kutufaa Mimi nilikuwepo pale Mbweni, viwanja vya JKT Mbweni msimu ulioisha, wakati Simba akicheza na JKT Tanzania, mchezo ambao tulishinda kwa bao moja kama unakumbuka.
Nakumbuka hiyo.
Golikipa Yakubu Selemani alifanya save za hatari, save 5 in box, akafanya save za hatari 3 out of box, maana yake kwenye cycle of arc. Huyo ni Yakubu Selemani. Huyu golikipa ana kila sababu ya kuwa kwenye kikosi cha mabingwa Simba, mabingwa msimu huu.
Lakini unaona kwamba anaweza kwenda kuichukua na namba moja pale kwa Kamara.
Shida sio kuchukua namba moja kwa Kamara, shida ni kuja kuhudumu Simba. Unaelewa? Simba na magolikipa matatu mpaka dakika hii. Ina Musa Pinpin Kamara, ina Awi Salim, ina Hussein Abel. Ameondoka Aishi Salum Manula, anaondoka Ayub Lakred. Unafikiri tutaacha kuchukua mchezaji golikipa mzuri mwenye quality inayomkaribia Musa Pinpin Kamara? Lazima uwe nayo kwa sababu mashindano msimu ujao ni mengi. Tuna CAF Champions League, tuna ligi kuu, kuna FA CRDB Federation Cup, kuna Mapinduzi Cup pamoja na Kombe la Muungano. Mashindano yote haya ni magumu, yanahitaji rotation nzuri. Unafanya rotation kwa wachezaji wa gani? Unamtoa Musa Pinpin Kamara, goli unamwacha nani? Yakubu Selemani. Milango miraba minne, mikono sita, goli inakuwa lango salama. Hivi unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Yes, kwa lazima wachezaji wa design hiyo wane quality kubwa kama yeye wawepo wengi kwenye kikosi ili kuibeba timu kwenda kwenye mafanikio makubwa zaidi.